Ambayo haiwezekani.
Mwanya, kati Diamond Platnumz ameachia video ya Komasava, uliweka wazi kwamba bana wasanii sasa anayetaka kuachia video aachie video. Ni kama uli appreciate sana kile kitu ambacho alikifanya, ni kama ilikuwa ni video kubwa sana kwa upande wako. Lakini uliwahi kusema kwamba umeibiwa nyimbo na Diamond Platnumz, hiyo Komasava na nini. Kuna watu wengine wakaichukulia personal kabisa, unajua mashabiki wa Diamond wakaichukulia very personal, lakini alivyokuja kutoa video ukafunguka kama ni video ambayo umeikubali sana man.
Of course penye ukweli tutasema ukweli na penye uongo tutasema uongo. Kwenye swala la video, sio tu hiyo video ya Komasava. Diamond hajai, wanasema Diamond never disappoint on video. Hajai ku disappoint mtu. Nyimbo inaweza ikawa ni mbaya, haieleweki, lakini kwenye video the way ambavyo ana invest, utapenda. Yaani hata kama umpendi mchizi, lakini utapenda kitu ambacho anakifanya. Na kuhusiana na mimi kuibiwa wimbo, hapana, nilikanusha hiyo. Zilikuwa ni sentences za mashabiki na za upande wake hasi ambao hawamkubali. Mimi niliimba Bonjour, yeye aliimba Komasava. Though ni maneno ya lugha ya Kifaransa, lakini kila mtu ana uhuru wa kutumia maneno yoyote yale kulingana na mchoro wake, kulingana na mpango mkakati wake wa kazi. Ideas zili relate, hazikufanana kwa hiyo namna ya moja kwa moja, lakini zili match. Kwangu ilikuwa ina faida, kwa maana jambo langu pia lilipata kupewa sikio kwa kufananishwa na kazi yake. Kwangu mimi nilitake as blessing, na nilikanusha ya kuweza kuniibia bwana, kuweza kuniibia.
Side effect yake ulikula block, lakini au block ilikuwa ni issue nyingine?
Block hiyo hiyo block ni ya muda mrefu sana sasa, hiyo migogoro hiyo.
Ishakuwa ni block lakini au bado?
Kwenye Instagram haja ni block.
Hebu mwambie bana. Unajua kuna siku nilikusikia ukimwambia pale pale kwenye media yake.
Sasa kusema eti Diamond ni unblock wewe sasa
Ushasema sana.
hizo ni kauli za kike. Sijui kusema hiyo ni unblock. Na uwezi ukanikuta mimi naongea ni unblock. Ila mimi I am very positive na hustling zake na njia zake. Na ndio maana mimi formula ambayo mimi nilitumia kupush vitu vyangu ni kumchangamsha akili yake. Kwa sababu yule mtu ukimchangamsha akili yake, kuna mawatu yanakuwa yanakuja mengi kwenye akaunti zako, kwenye maisha yako. Sasa hakuna mtu ambaye hajui faida za watu kuja wengi kwenye maisha yako, kwenye vitu vyako.
Hivi Mwanya, hizi issue za comedian, si kuibiana misemo, kuibiana maneno, huwa ukiziona zinakukata?
Ujue zinakata kweli. Yani kama eti mtu ni sasa na wewe, ni sasa na yeye hapa, sawa? Mtu atoke huko, sawa? Aandike Lokoma TV, aanze kuhoji watu. Nisikilize. Unaweza ukajiongelesha kwamba huyu ni shabiki anaiga vitu kutoka kwangu, lakini kuna muda ukikaa hivi ki mpango mkakati, yani sema market strategy, anakuwa yani tayari anakuwa anazingua big time. Umeona? Kwa watu wanatakiwa wawe creative, watengeneze vitu vya kwao personal. Unaelewa vizuri. Na ikumbukwe watu wote ambao wanakuwa wabunifu wanafanikiwaga sana. Watu wote ambao wanakuwa ni creative wanakuwa wana move kutoka point A kwenda point B. Unaelewa vizuri. Kuna watu walikuja na idea za watu, waliishia wapi? Hawakufika popote. Kuna watu hadi kwenye masuala ya vinywaji, kuna mtu unakuta unakunywa kinywaji fulani ambacho kinadai chenyewe ni kinywaji kipya kwenye jamii au kwenye mzunguko wa maisha ya kawaida. Alafu ukikinywa kile kinywaji, mbona hii ni kinywaji fulani jamani? Lakini unakuta baada ya mwezi, miezi miwili kinywaji kinapotea. Ndio ipogo hivyo. Kwa hiyo inakata, watu wanatakiwa creative kweli kabisa. Kama mtu kabuni msemo wake basi aachue, aendelee kuendelea, kwa sababu kesho kesho kutwa ndo una benefit kwenye baadhi ya project. Unaweza kuona kama ni msemo ni kitu cha kawaida, lakini ule msemo unaingia kwenye biashara, unaingia kwenye matangazo ya matajiri, unaingia kwenye miziki, unaingia kwenye, kwa hiyo una benefit yule mtunzi wa ule msemo. Kwa hiyo watu wasiibe. Yaani mimi niko against na wezi wa misemo. Wezi wa misemo, nikimkuta kwanza mwizi wa msemo naweza kumlalua hata kofi.
Ukisikia Shubamiti na trend huko na mind.
Eti mtu kabisa eti anajifanya anavaa singeli ya blue, kofia ya njano, anatumia maneno yangu shubamiti sijui nini. Wewe mimi nikimkuta na mbabua udadeki makofi. Mambo mengine tunamalizana duniani. Au huko mbinguni mahesabu tu.
Lakini ile issue ya Shafii na mshikaji wake, nani ambaye ulianza kumsikia anasema ule msemo kwa wewe kwa upande wako ukiwa honest?
Kwa nini mimi nisikia na leo Steve Mweusi.
Kwa msemo ni wa Steve.
Msemo ni wa Steve Mweusi, ila baada ya sakata lile, baada ya kuangalia nikaja nikagundua kwamba yule Shafi ni msemo wake na Steve ni msemo wake. Ndio maana tukasema msemo ni wa Shafi Mweusi.
Msemo?
Msemo ni wa Shafi Mweusi. Na wenyewe wakakubaliana, wakasameana, na wenyewe kila mtu akaamua ni wautumie kama sio kuuacha. Naona kama wameuacha, wote wameuacha, wanafanya mambo yao. Pia ni swala la aibu ujue, watu wazima, watu kugombana, afu mnagombana kwa sababu ya msemo. Kuna watu ukisikia wanagombana, kitu ambacho wanagombana wanasema kweli. Watu wanagombana madini huko, watu wanagombania mipaka, watu wanagombania mashamba, wanagombania msemo. Msemo ni wangu, umeona hivyo unavyosema hutaki kusema, atakiwa niseme mimi. Mambo ya aibu, mambo ya fedhea. Lakini hatua ya mwisho tunarudi pale pale, ni game, ni kuchangamsha, ni kuona kwamba yes, hichi kitu kina manufaa kwenye career yangu.
Lakini hatuji tena, nasikia ilikuwa ya kwako ile Mboneke akapita nayo. Nasikia wewe ndio ulianza kusema.
Tujite na ni Amboneke.
Sio kama wewe ndio ulisema.
Alizungumza, yani umeona, yani tulitoka out, sawa? Tulitoka out moja ya kiwanja kwa ajili ya kuenjoy. Umeona? Sasa yule mhudumu akaleta bili ambayo ni kubwa. Yaani alizidisha sifuri.
Yeah.
Unajua tena sometimes unakuta mnaajiri ajiri watu tu hawajaenda shule.
Naona mwanya wewe.
Sasa nilivyoona yale mabei ni makubwa nikamwambia oya, mbona wewe umetumia hivi afu mabili yamekuja hivi, mishikaki imekuja hivi 14 umeandika 140,000. Juisi umekunywa 6,000, umeandika 60,000, jumla 200,000, jumla 20,000 kaandika 200,000. Akaniambia basi kama ile eneo liko hivi hatuji tena. Nikamwambia hicho unachokisema, umekiona hicho kinachokisema, hicho ni kitu hicho. Hebu kifanye. Kifanye wewe. Akafanya, nikamrekodi, kikaenda hivyo, blessing ni cha kwake. Though nilikitilia maneno nakshi nakshi ni katika kusaidiana. So unajua tuna ushirikiano mkubwa sana kama nilivyosema awali. Sisi comedian ndio maana tunafanikiwa, tuko very positive na kila mtu. Kwa ndio maana akaenda mwanangu hivyo blessing.
La mwisho, yai lako linapasuka sana mwanangu. Uko vizuri sana kwenye English. Na niliwahi mimi nakufuatilia sana, ni shabiki yako pia. Uliwahi kusema kwamba comedian wengi hawapati matangazo kwa sababu hawana elimu. Na nilicheka sana, ulikuwa unasema unashindwa kusema unique shirt, unasema unikue, kitu kama hicho. You see, hii ilikuwa ina uhalisia kiasi gani ama ilikuwa ni comedy tu?
Huo ni ukweli, huo ni ukweli na sio kwa maana mbaya au sio kwa lengo la kumshambulia mtu fulani kama watu ambao walitajwa kwenye comment section na vitu kama hivyo, ila elimu inabaki kuwa na nafasi kubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Sababu kesho kesho kutwa unaweza ukajikuta una saini mikataba ya ulaghai, ikakutesa, ikakufunga, ukateseka. Umeona, kesho kesho kutwa unaweza ukashindwa kutafsiri baadhi ya sheria, unaweza ukashindwa kutafsiri baadhi ya maelekezo, ukaenda against, ukajikuta una suffer peke yako. Kwa hiyo elimu bado tu, yani elimu bado ina umuhimu mkubwa sana. Kwa watu ambao wamebahatika kusoma, safi sana. Kwa watu ambao hawakubahatika kwa sababu nyingi ambazo nyingine ni ngumu kuelezeka, familia, unajua familia zetu za Kiafrika tena. Ni wasi feel bad, lakini kuna hizo access za kuelimika hata ukiwa unaishi maisha yako. Kuna online education, kuna watu ambao wanakufuata nyumbani. Yani elimu bana ina umuhimu. Kwa sababu yani unaweza ukajizalilisha kama hivyo, baadaye useme unique unasema unikue. Yani elimu ina umuhimu. Yani hilo swala, yani watu wanatakiwa waelewe elimu ina umuhimu mkubwa sana. Elimu ina umuhimu mkubwa sana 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 sana.
Sasa pale watu waliongeza kwamba pengine ile ilikuwa imewahusu comedian wa zamani kwa sababu let me tell you, kwa sababu ukiangalia comedian wa zamani kweli, lakini this time mmesoma, ukiangalia Mwanya, ukiangalia Ndalo by professional ni mwalimu, Leonardo chuo kikuu, degree holder, kiredio and all the stuff.
Sio comedian tu, yani wasanii.
Well, ni kama walikuwa wanazungumza kina Bambo hivi.
Mimi nisikize. Unajua mimi naweza nikawa na comedian fulani, naweza nikatengeneza naye content. Nikamwambia Shibamiti una UTI sugu. Sawa, embu watu wasielewe kwamba eti yule mtu ana UTI sugu au nimemshambulia yule mtu. Yule mtu anaweza kawa amesimama pale lakini kaliwakilisha kundi fulani au hadhira fulani. Umeona? Issue ni kwamba sio comedian hawajasoma. Issue ni kwamba watu wanatakiwa wajue kwamba elimu ina umuhimu mkubwa sana. Makundi yote, jasiriamali, raia wa kawaida, comedian, wasanii, waigizaji na vitu kama elimu ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu unaweza ukajidhalilisha. Unaweza ukashindwa kutafsiri baadhi ya vitu ambavyo kesho kesho kutwa vikakuletea shida. Kwa hiyo yule comedian ambaye alionekana pale au ambaye walimsadiki ni kiwakilishi tu, na hakuwa yeye, na mimi sikumtarget mtu.
Oh yeah. Bwana, shukrani sana, nataka nipime elimu yako hapa, nataka unifungie interview.
Nikufungie interview.
Mtangazaji wa Lokoma. Yeah.
Okay.
Bwana, kama ni kwa mara yako bwana, kama ni kwa mara yako ya kwanza kupitia Lokoma TV, mimi ni Mr.
Weka mic hapa sasa baba.
Mwanya. Unaweza ukanipata kupitia digital platforms zangu zote. I mean YouTube, TikTok, Instagram kama Mr. Mwanya. Kuhusiana na maudhui sijawahi kufeli. Kila siku ninawaza kutengeneza kitu kipya ili uzidi kufurahi. Kwa hiyo make sure umenifollow. Lakini pia kama ni mpenzi wa burudani, makala, michezo, skendo yanayo trendi, yanayofundisha, yanayoelimisha, basi kupitia Lokoma TV make sure umesubscribe channel yao hawa watu. Ni the best kwa kweli. Ndio maana Mr. Mwanya nimekubali pia kufanyia na mahojiano nao.